Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza siku ya jana pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya masoko kubwa, moja kati ya masoko makubwa sana ya wamachinga wauza mitumba na vitu vingine vya rejareja na jumla pale Karume. Soko hilo bwana liliteketea kwa moto lote, na kitu ambacho kimewaumiza watu wengi sana ilikuwa ni majonzi ya hali ya juu. Yani watu wengi sana kiukweli walikuwa wakilizwa, watu wengi sana wamelizwa kutokana na biashara zao kuteketea, na ukizingatia kwamba pale Karume ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambazo watu wengi sana walikuwa wanategemea kwa ajili ya kipato katika suala zima la kuendesha shughuli na maisha yao ya kila siku. Walikuwa wanategemea soko hilo kwa kuuza bidhaa na kupata pesa kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Sasa baada ya soko hilo kuteketea, imekuwa limeleta majonzi kwa wafanyabiashara wengi sana, na wengine wameshindwa kujizuia na kutoa machozi.
Chini mara pili soko inaungua hivi, tunapata shida, tunaamka masaa 9 usiku hatulali.
So hiyo zilikuwa ni hicho ni kilikuwa ni kilio cha mmoja kati ya wafanyabiashara wa soko hilo baada ya soko hilo kuungua. Sasa ni kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana, na watu wengi sana wametoa pole, akiwemo mmoja kati ya memba wa pale Konde Gang. Huyu hapa si mwingine bali ni Ibraah. Ibraah na yeye pia imemgusa na ameposti hiyo situation na akaandika pale kwa majonzi, ameweka emoji za kulia, akaandika kwamba kwa mtu ambaye hayajui maisha ya umachinga huwezi kujua ndugu zangu mlioyapitia, poleni sana family. Akaandika hivyo kwamba amewapa pole watu ambao wameguswa na tukio hilo la kuteketea kwa soko hilo la pale Karume. Kutokana na hiyo issue. Nadhani labda Ibraah naye pia alishawahi kupitia maisha hayo ya umachinga na anaelewa jinsi gani sasa hivi wanavyoumia watu ambao walikuwa wanafanya biashara pale. Kwa hiyo amewapa pole. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.